Yule mwanaume bila iPhone 16 sitoi mchano. Ataona unamchekea mpaka tunaachana. Wanaume wameshatuzoea. Nifanyie show moja ukifika mchape hata makofi. Anakutumaje bila kulipia vati? No iPhone, no mchano hiyo.
Muda wazidi kwenda, mtu mwenyewe afiki na anabebaga marafiki wanakuja wanakunywa kama wamelipwa kumfilisi mtu.
Kaka, kinywaji hapo.
Wataka kununulia, si nitakuita. Kwanza hakuna wahudumu wa kike. Weka hudumie mashangazi ukisema sponsor tuachie wenye nyashi. Unakuja libezi lako hapa kaka kinywaji. Wataka kunipasua ngome za masikio. Hebu kwenda nasubiri wake. Kwanza hebu subiri. Kinywaji gani ukimpa mwanamke kinakimbilia kwenye hisia?
Hapo enesi.
Enyoko, umepagawa eti? Ningetaka enesi ningekuja na kahawa yangu nimechanganya na kaipanti ndani. Sasa milioni, hebu taja bia bia.
Hapo mchukulia basi Savana au Flying Fish.
Wewe hauna mpenzi eti?
Kwa nini?
Subiri na kutafutia nitakushtua.
Sasa hapo kwa nini kuletea Flying Fish?
Huyo samaki anayempao kimeta anakunywa nani? Mimi si nimekwambia na mgeni wangu anakuja.
Shoga yangu wewe subiri, yani hapa we ngoja. Nimetakusahau, nitakulopoka shoga yangu kama ni zao kama tuko baa. Hebu tugonge chini la shoga yangu. No iPhone, no mchano babu.
Wetin be this? Wetin be this?
Habari.
Za michezo au burudani, na kupigia simu ushiki, message au jibu. Nikajua tayari Zuchu ameshakupitia na nyimbo yake, ningekutafutia watu wakaja kukata masikio. Wajua mimi ni nani?
Bwana nisikilize sawa, ipo hivi. Leo unataka show utaki?
Kwa hiyo nilikuita hapa tupige ramli.
Nisikilize, marafiki zangu wote wana iPhone 16, mimi tu ndo sina. Bila iPhone hapa baba, tuachane.
Ile simu ambayo bei yake viwanja vitatu Bagamoyo ndo naitaka.
Unauliza unasoma.
Mhudumu, we mhudumu wa kiume ambaye tumeongea, njoo baba, njoo mara moja baba, njoo.
Yaani mimi naongea na wewe, wewe unaagiza bia.
Na mwanko.
Ushanipa na wanko. Haya, nisikilize mtoto wa dada. Nilikwambia na kutafutia mchumba. Huyu hapa nishamlipia nauli.
Unasemaje yombo?
Unanijua, ondoka na mpenzi wako.
We mzee mbwa ni mshenzi kabisa hivyo unanijua vizuri. Shoga yangu nini tena mbona mzozo? Sio ofisi maji.
Hebu kereni. Mnafikiri ndo mna midomo peke yenu? Washenzi wa njano, mipaka yenye mikia ya kenge na hizo shape kama treza mayai zimeungua nusu. Hivi nyie pimbi warefu, nimeamua kuondoa shari mnaifuata. Haya, mnasemaje?
Bado naye vipi usiambie kama huhudumii.
Wewe na hizo kope kafagio la guest, sikujui hunijui. Naye mjua ni huyu jini mkata minyororo. Kwa hiyo msiba usio kuhusu, usio kwa kwako, usiulizie nyama wakati wa kula. Rudisha hiyo shape nyuma kama mpira umeisha upepo, niongee na mtu niliyemlipia nauli. Asante, narudi kwako mama iPhone. Nimepanga changanyikeni, nakula mawazoni na wala majonzini. Sina la special wala mtumba. Simu nayotumia ikiamua kunizailisha inatukana na familia wote kwenye group hata kama nimelala. Leo nitoe wanaume wangu nipeleke dukani. Oh, naomba iPhone 16 namchukulia nani wife material? Yaani wewe labda nitangaze tena kwa watu wanaonisikiliza humu ndani. Huyu mwanamke mkimpika maji yake ni sabuni, inasafisha choo, unafulia, unaosha vyombo, bado ni sumu kama ukitaka kumuua mtu kwa haraka. Muua mwili una magonjwa mpaka ana protector 3D. Yaani juu huyu ni hela inayotembea. Magonjwa yote yashamtembelea, hana gonjwa jipya, labda gonjwa la kuondoa sehemu ya siri ndo ataliogopa. Si kitega uchumi kinaondoka.
Basi
Usininyamazishe hivyo kama kuni, ujaa maji. Natoa nauli unaletea malalamiko na matamanio yako. Mimi nimekulipia nauli ili yote malalamiko yako au utamu?
umelipia utamu.
Sasa malalamiko ya nini? Unaondoka na mhudumu au ondoki naye?
Naondoka naye.
Haya, rudishie nauli yangu, ujaja kwangu.
Shoga yangu ni azima 20,000.
Napenda kuazimana, ndio maana akili zimeendana.
Shemeji hapa.
Nikome, mimi sio shemeji yako. We kipinyo ni shemeji yako, niwe mhudumu, sio mimi.
Sawa.
Kwani kuna shida?
Hakuna shida.
Mbwa wenye vikohozi.
Shoga yangu, no iPhone, no comment, tuondoke. Babe, mbona umeajiri machokola ofisini?
Sio hivyo. Huyu hapa ni mfanyakazi mzuri sana, msikivu, hana maneno mengi na ana wiki 2 sasa hivi hajaonesha tofauti yoyote ile.
Mimi sijampenda, wazee wengine wako kama wachawi, sija kuloga bule.
Basi naomba nikaendelee na kazi.
Hakuna shida, kaendelee tu.
Yaani mfanyakazi wanikonyeza. Baby, mfukuze huyu, hafai kufanya kazi hapa.
Yaani mimi nikukonyeze wewe na hiyo shepu kama fiekeo. Ujue nitaka niondoke nisiongee chochote, ila wewe unayekula kwa kudangika, umalaya unauagiza mpaka nchi za nje, unakuja kwa sanduku la posita kila siku una umalaya mpya, hauzoeleki. Bosi huyo bibi Titi mwenye maziwa kama papai ya Tanga alikuwa ni mtu wangu.
Baby, mwongo, mimi simjui. Kaona nimekwambia nikonyeza, utambadilikia, ndio naye kaenda kunibadilikia tena. Unajua vipi?
Yombo, unamtongoza mwanamke wangu mbele yangu mimi? Hivi una akili kweli wewe?
Nikuulize wewe uliyeniumba, uliniwekea akili wakati unaniruhusu nije duniani? Yaani kumbe naye huniamini. Sasa bwana nipoteze kazi. Nikikaa kinyonge mtanizoea. Nyie mnaamua nini?
Yaani sisi hapa ndo tuamue cha kufanya. Unabishana matajiri. Kwa hela gani ulizonazo umefubaa kwa njaa mpaka swali zinashuka, huna hata aibu.
Hivi we bosi wangu wa zamani, maana sasa hivi nishaacha kazi. Kwa kuangalia hilo choponyo ndio umeona mwanamke kabisa, ukakaa ukatulia, uweza ukapanga naye maisha. Huyo namjua vizuri, namjua kila kitu mpaka harufu ya ushuzi wake. Huyo anaitwa Paulina Joseph Kizinjo. Baba yake ana makalio kuzidi mke wake. Mama yake ni mfupi kinene hicho, ukikuta kimekaa chini kinasikitia kama unaweza kujua tenga la nyanya. Hajamaliza shule, kaishia form 2 kwa umalaya, alipewa mimba na mjenzi. Wenzake wanasoma, yeye anajenga mimba. Alivyozaa tu mtoto kamtelekeza kijijini. Nimekutana naye tukaanza mahusiano, alikuwa mpole, ukimwangalia unasema mwanamke si ndio huyu. Kumbe ilikuwa na deti na dilipu ya maji. Nimejitundika dilipu ilivyoisha, si ndio nikaona rangi yake. Nikitoka kwenda kazini na yeye anatoka. Kazi tu kuposti wanaume sana, si anajua mimi sina smart, kumbe namuona. Na mimi najijua sipendagi sitilesi. Nimeachana naye ghafla kama jipu la kwapa, hata taarifa sikumpa. Sasa kwa taarifa yako, huo ndo mukutasari tu, kumaanisha namjua. Sasa nahamia kwenye magonjwa. Alikuwa mweupe, nuru ya uso ilikuwepo, nuru ya uso imepotea kwa ajili ya gono. Magonjwa ameshaweka kambi, hayaondoki mpaka afe. Huyo kila akikohoa anatoa uchafu. Ana sehemu gani ya mwili nzima? Mwalikigego mwenye nyota ya kuachwa. Mimi nimekaa naye wiki 3 ila nikaona kila kitu chake. Mwanamke kachangamka kwenye umalaya kama mshono mpya wa nzao ya mapacha. We naye bosi, unavyopenda starehe ukaenda kuokota yule konokono. Yaani mwanamke gani huyo, shepu imechongoka kama bati la msauzi eh? Bora hata uliyekuja naye juzi na jana wale wajielewa. Na we naye bosi, nilikuwa na kuheshimu juzi, ukaenda shu kwenda chuma gani kile kibovu, mwanamke haeleweki. Mwanamke yuko ovyo ovyo, shepu kama pela, haeleweki. Nikasema kwa kweli wewe mwenyewe bosi naye ni mbovu, lazima upate mtu wa kuendana naye. Lakini hii kwa hichi cha leo utakufa mapema.
Baby, naomba niondoke, nitarudi jioni.
Njoni Hasani, kama unaondoka tuongozane, tutaelewana mbele kwa mbele. Shaacha kazi hapa.
Mimi na request.
Una request ungo hapo, unapanda peke yako. Mbona ni kwepa kwepa kunipa lifti au unaenda kwa mwingine kudangika hapa kishanuka?
Yombo, usiache kazi, nakuamini.
Acha, sifanyi kazi na mtu ambaye haniamini. Kwanza hii ni ofisi au dangulo? Kila siku nasahau wazungu ofisini. We ni bosi au malaya? We bosi ni malaya kutupa na yakaba kachini chini, sema tu umeshikiliwa na pesa. Na isingekuwa ni hela, yaani wewe ungeajiriwa kwenye kiwanda cha sabuni. Siku gani hujatembea ulipotokea? Hilo jicho litaziba kwa magonjwa ya kujitakia mwenyewe.
Ah, nani Pau? Usirequest, nitakupitisha kwako. Tuondoke wote.
Muondoke, tuondoke.
Hatupiti njia ya kwako.
Hata mimi siendi nyumbani.
Ah, basi tuondoke.
Umo kwenye gari kama sitashukia njiani, sijui.
Na umo kwenye gari nitawasuuza vizuri kama mjapata ajali kwa mawazo. Sijui tu.